Kipindi nyingine tunaona kipindi ya kukaribisha mtumishi wetu ambaye atulishe neno, wala si mwingine Pastor Gideon Nzole. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Haleluya. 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 Haleluya.
Vipawa vikachipuke, vya uombezi vikachipuke, vya kuhubiri vikachipuke, vya kunyenyekea vikachipuke, vya kuimba vikachipuke, vya kwaya vikachipuke katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Unapendwa na Bwana. Amen. Bwana Yesu anakupenda sana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninanyenyekea mbele zako Bwana majira haya na masaa haya Baba, yaliyokubalika pako machoni Bwana, nikisema ni asante kwa maana hakuna kama wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninanyenyekea Baba mbele zako kwa ajili ya utakaso Baba. Takasa kila kiungo, mawazo yangu, nafsi yangu, moyo wangu, akili zangu zote zikatakasike Baba. Kwa maana Baba, kondoo zako wamekusanyika Bwana kwa ajili ya neno. Kwa maana Baba ulisema ya kwamba tufanye kazi siku sita, siku ya saba Baba ni ya Sabato Bwana, ili Baba hata yule Bwana ambaye ameajiriwa akapate neno katika jina la Yesu. Na kama Baba kuna mahali nimeenda kinyume na utukufu wako Bwana, wacha Mungu ukanisamehe Baba, ukanisamehe mwili huu wa damu na nyama, katika jina lako Yesu kamilifu timilifu nimeomba na hata ninakuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Yesu. Twende katika kitabu chetu. Amen. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Amen. Sitaki mtu kwa ndoa akawe wa pili. Ninahitaji ukawe wa kwanza, hata kwa uchumba, hata kwa kazi, hata kwa biashara, hata kule ulikozaliwa, hata aliyeingia mgonjwa akawafungue wengine, akawe wa kwanza, atoke na uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Sitaki uwe wa pili. Amen. Hata hiyo pesa haiwezi kuwa elfu mpaka ianzie mwanzo. Amen. Ninasema ukawe wa kwanza. Haijalishi unahudumia teenager, ukawe wa kwanza. Haijalishi unahudumia vijana, ukawe wa kwanza. Haijalishi unahudumia uombezi, ukawe wa kwanza. Haijalishi ni kwa mahubiri, ukawe wa kwanza. Ukafungue watu katika jina la Yesu. Amen. Twende Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 11 anzia mwanzo kabisa.
Amen. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 11 kuanzia 1 inasema, Amen.
Ubarikiwe. Amen.
Ndipo Israeli wote wakamkusanyikia Daudi huko Hebroni.
Ndipo Israeli wote wakamkusanyikia Daudi huko Hebroni. Amen.
Amen.
Hao watu walikuwa ni wengi sana. Amen.
Amen.
Yaani inasema ya kwamba Israeli wote, Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni Likoni pekee, Uganda yote wakamkusanyikia Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana alionekana na Bwana atatuvusha tukiwa.
Watatoka Nairobi, wote watakusanyika kwa ajili ya baraka. Amen. Hebu rudia tena, sikiza hilo neno, huo ujumbe.
Amen. Ndipo Israeli wote wakamkusanyikia Daudi huko Hebroni wakisema, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi wewe ni mzungu, haijalishi wewe ni Mturuki, haijalishi wewe ni Mkanani, haijalishi wewe ni Mturuki, wewe Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi wewe ni kabila gani.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Kama vile taifa la nje kule. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kule London hakuna kabila moja. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kabila moja na wote wanabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wote ni macitizen. Bwana, haijalishi wewe ni kabila gani, ukawe citizen wa Bwana, ukabarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Hata kama wewe ni Mwargentina.
Amen.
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 Hata kama wewe ni Mkameruni. Bwana Yesu apewe sifa. Ukabarikiwe.
Amen.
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 Endelea.
Zamani za kale, hata hapo Sauli alipokuwa mfalme, wewe ndio uliyewatoa na kuwaingiza Israeli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walimtoroka Sauli, amen, kwa maana alikuwa anaongozwa na mwili, amen.
Amen.
Yeah. Wakaenda kwa Daudi. Ah, so ukapokee nguvu, huduma ikachipuke, ya uombezi ikachipuke, ukapokee nguvu kwa Bwana, kwa maana ni Bwana ndiyo amesema, hakuna wa kupinga.
Amen.
Kama wewe ni mgonjwa, utoke ukiwa mzima. Kama wewe ni mdhaifu, utoke ukiwa na nguvu. Kama una ndoa, utoke ukiwa na ndoa katika jina la Yesu. Bwana yawe hivyo hata kwa familia yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haijalishi ni mtoto yuko university, haijalishi hajamaliza, haijalishi yuko kule nyumbani, yuko form 2. Amen. Ye unahesabika ni mbarikiwa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Endelea.
Amen. Katika zamani za kale, hata hapo Sauli alipokuwa mfalme, wewe ndiye uliyewatoa na kuwaingiza Israeli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata zamani za kale ndio uliwatoa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo haijalishi atakuja mtu na udhaifu gani. Amen. Amen. Tunajua Daudi, amen. Kwa maana ndio amesema, amen. Kwa maana ni maandiko amesema, amen. Ni wewe ndio uliwatoa, amen. Watakula kwako, watasasa kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. Amen.
Amen.
Tulikumbana na kina Masauli huko, lakini Bwana alikuwa na malengo ya kutuleta kwa Daudi. Wacha ukamwone Mungu. Amen. Kwa boma yako ukamwone Mungu.
Amen.
Amen. Kwa huu mwili ukamwone Mungu. Amen. Kwa familia ukamwone Mungu. Amen. Hata kwa biashara ukamwone Bwana katika.
Jina la Yesu Kristo.
Amen. Endelea.
Akakuambia ndiwe utakayewalisha watu wangu Israeli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Mungu wako akakwambia ndiwe. Ruka.
Amen.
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 Huwezi ruka. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni mzee. Amen. Hata kwa boma yako ukiambiwa ndiwe huwezi ruka. Amen. Uwe ni mama kwa boma yako ukiambiwa ndiwe huwezi ruka. Amen. Ni lazima ukavushwe na Bwana ukiwa.
Salama.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akiotesha mahali hakuna wa kupinga.
Amen.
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 Hakuna. Haijalishi hata kama unapitia kwa maji mengi. Hakuna. Kama ni Bwana amesema unavuka, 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 unavuka.
Amen. Amen.
Kama ni huduma unavuka, kama ni ndoa unavuka, kama ni uchumba unavuka, kama ni biashara unavuka, kama kule ni kuajiriwa Wabarikiwa wa Bwana. Amen.
Amen.
Si hata nyinyi mnaonekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wafikiri siwaoni. Amen.
Amen.
Wabarikiwa wa Bwana. Amen. Tutakula vya Bwana. Amen. Tutaishi na Bwana. Amen. Tutarithi vya Bwana. Amen. Kule tulikopangisha kwa biashara, tutarithi vya Bwana. Kule tulikoajiriwa, tutarithi vya Bwana katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Endelea.
Naye Bwana Mungu wako akakwambia, ndiyo atakayewalisha watu wangu wa Israeli, ndiyo atakayekuwa mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiyo utakayewalisha watu wangu. Mungu akinena hakuna kuepuka baba. Amen.
Amen.
Hata wazee.